Leo tunaanza hapa saiti. Kuna huyu kigogo ambaye alimpatia mwanafunzi ujauzito. Mwisho wa siku picha zinasambaa kule mtandaoni, na mwisho wa siku unaambiwa kwamba jamaa anakuja kukaoa katoto ka watu ili picha zake zisisambae na anakaweka ndani. Mwisho wa siku jamaa alikuwa anataka kumaintain status zake. Sasa kuna siku ambayo huyu dada ambaye ni dada yake na aliyempa ujauzito anakuja kumsaidia siku moja usiku. Unaambiwa huu tajiri alikuwa akimdharau huu dada ambaye ndo maskini. Mwisho wa siku anakuja kumpenda ile kinoma, yani wanakuja kudumbukia kwenye penzi nzito. Mshikaji anakuja kumuelewa kinoma noma huu bidada. Sasa huu mzigo upoje? Ungana na mimi kupata taarifa kamili. Kuna kitu kinakuja kuwakuta kikubwa hawa wanafamilia, dada na mdogo. Twende pamoja.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Hapa tunakutana saiti na dada mmoja anaitwa Adaeze. Ni dada pekee ambaye yuko saiti, mtoto wa kike. Na leo anapata taarifa kuwa mdogo wake kuna picha zimesambaza utupu mtandaoni. Anaamua kukimbia, anaambia ngojeni nakuja. Basi upande wa pili tunakutana na huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaitwa Oscar na yuko na msaidizi wake anaitwa Maxwell. Maxwell anamwambia taarifa zimeshasambaa mtandaoni, inakuwaje wawekezaji wakiziona? Mwamba anasema hapa inatakiwa tupate njia salama ambayo itatuweka wazi kuwa hatujafanya hiki kitendo. Upande wa pili huku tunakutana na Adaeze, yuko na mdogo wake Ivo, anamwambia hizi picha za utupu ni AI au ni wewe? Niambie mdogo wangu, jua mchana mvua, kila masaa napigana kwa ajili yako. Leo hii barabarani Ivo anamkuta musika wake, we kwa nini unatuma picha za utupu mtandaoni? Mwamba akamwambia sio mimi, kisha kaondoka. Leo hapa yuko mtandaoni, nazungumza na nyie, hebu naombeni mnisamee, na sio mimi tu, yani ni watu wametengeneza tukio hilo, yani hizo ni editing. Mwamba akajitetea kwa mafansi wake. Upande wa pili huku tunakutana na Ivo, analia tu, kila kiingia kila peji anakutana na picha zake za utupu akiwa na mshikaji Oscar, analia tu. Muda huo anakuja dadake Adaeze. Adaeze anamuuliza, ehe, nini ambacho umekipata cha faida mdogo wangu? Akawa anamtuliza hapo. Basi siku zikawa zinakatika. Leo hii Ivo yuko peke yake ndani, mara mlango unagongwa. Nani unagonga mlango? Mara anafungua mlango, huwezi amini, askari polisi wa kituo cha kati wamefika. Mimi naitwa Afisa John kutoka kituo cha kati, mimi naitwa Afisa Ima. Kwa hiyo tunakuomba tunde kwa mazungumzo zaidi. Anakuja jirani hapa anauliza nini? Anasema huyu ni mshtakiwa. Basi anakimbia kwenda saiti kwa Adaeze anakofanyia kazi. Adaeze, mdogo wako amekamatwa. Amekamatwa? Ndio, yuko kituo cha kati. Kituo cha kati? Basi anaacha kazi pale na anakimbia. Ili anafika tu hapa, unaambiwa ni kwamba anamsukuma huyu mshikaji. Anambia, wewe una matatizo gani? Yaani wewe ndio uliyetuma picha. Mwamba akasema hapana, sio mimi. Wewe sikiliza. Kwa sababu ya pesa zake ndio maana mnataka kumfunga mdogo wangu. Wewe afande, najua tu wewe ni rushwa. Yaani rushwa ndio zinazokusumbua. Wewe sikiliza, mdogo wangu atoke. Hivyo afande akamwambia, hivi unajua hapa huko kituoni? Basi Adaeze akarudi nyumbani kwa masikitiko makubwa, na hapa juu atafanya nini? Analia tu, maana ni mdogo wake anayempenda. Leo amekuja mshikaji huyo hapa ambaye anafanya naye kazi. Anamwambia, sikiliza, inatakiwa tumtafute huyo jamaa kisha tumuombe msamaha. Tumuombe msamaha? Mimi siwezi kumwomba msamaha wakati kitu ambacho mimi sijakifanya na mdogo wangu hajakifanya. Upande wa pili huku taarifa zinamfikia Maxwell kuwa hili ni tatizo. Maxwell anamwambia, bosi, inatakiwa uangalie, maana hapa biashara zinaweza zikaisha. Kwa hiyo naomba hebu angalia jinsi ya kulisolve hili tatizo bosi wangu. Angalia tunaanza kuvamiwa mtaani. Kisha mshikaji Oscar akamwambia, hapa inatakiwa tuendelee kumfunga tu, hatuwezi kumtoa. Leo dadake Adaeze amemtembelea hivyo kituoni. Hivyo analia tu na hapa anaumwa njaa. Askari, naomba nimpatie chakula ale. Basi askari akamruhusu. Unaambiwa kwamba hivyo alikuwa na njaa vibaya mno, na hapa anapiga msosi. Kisha bidada siku inayofuata anakuja zake site huku. Rafiki yake akamwambia, hebu sikiliza, sasa hapa inatakiwa tumtafute tu huyo jamaa, kama vipi tumvamie na atuambie kwa nini ameamua kumfunga mdogo wako, la sivyo mdogo wako ataozea jela. Leo mtaani wanabahatika kumuona mshikaji Oscar. Oa, sikiliza, huyu ndo mwenyewe msika. Oa, akabebe majabali. Wanaenda kubeba majabali, wanamfuata. Wewe, hebu tunaomba mtoe mdogo wetu. Basi tunaambia mshikaji alikaidi ile amri ya Adaeze.
Huku nako mwamba Maxwell anafika, akamwambia eti nimevamiwa na dadake na Ivo, eti anataka nimtoe kilazima. Mshikaji akasema nenda kazungumze naye nyumbani. Basi mwamba Oscar anakuja hapa. Nini kimekuleta kwangu? Mwamba akasema ebu naomba mwambie ajirekodi video ya kuwaomba mashabiki msamaha na mimi nitamwachilia bure tu. Kwa hiyo nifanye hivyo kwa sababu ya pesa zako? Ndiyo, fanya hivyo ili kusaidia mdogo wako atoke nje. Basi siku inayofuata Adaeze anaenda zake kituoni hapa. Dada, yani mimi nijirekodi video kumwomba msamaha mtu ambayo sijafanya? Kweli hivyo alivyofanya tu hivyo. Mwisho wa siku hivyo akaachiwa. Hivyo anafika nyumbani hapa. Dada akamwambia usijali, kila kitu kimeisha. Kwa sasa mimi na wewe tuko huru. Au unasemaje mdogo wangu? Na mimi ndo baba na mimi ndo mama. Na ikiwezekana yule jamaa tutamuonesha. Basi hivyo akasema haiwezekana nifunge mimi wiki mbili. Ndiyo, amekufunga wiki mbili tu zinatosha. Upande wa pili huku kwa Oscar na mshikaji hapa Maxwell, basi wanajisifia kwamba shughuli imeisha. Maxwell akasema shughuli inawezekana haijaisha, huenda ndio inaanza. Upande wa pili huku siku zikapita, unaambiwa leo bidada anaumwa malaria, na hapa dadake Adaeze anamwaga mdogo wake kuwa anaelekea kazini ili awe salama. Wakati anatoka hapa kuna huyu jirani anaitwa Ken. Ken, mdogo wangu nimemwacha humo ndani, nadhani ni malaria anamsumbua. Ken akamwambia nitakuwa namwangalia kwa sababu mimi ni jobless. Basi siku zikaa zimepita, masaa na yenyewe ndo hayo. Kesho yake asubuhi mapema unaambiwa anaamka analia, dadake hajarudi mpaka leo. Basi anadondoka chini hapo. Huku nako simu inaita na yokota, mdogo wangu amedondoka, yuko hospitali gani? Sawa, nakuja sasa hivi. Basi akaacha kazi kabisa pale. Daktari anamwambia mdogo wako ni mjamzito. Hapana, haiwezekani daktari, sio mjamzito mdogo wangu. Basi anapata taarifa kuwa mdogo wake ni mjamzito. Akasema sio mwingine, ni Oscar amenipa ujauzito. Oscar, sikiliza, huyo Oscar lazima twende huko. Basi hapa jirani Ken akasema mimi nawaacha jamani, akawa ameondoka pale. Kisha hivyo akasema ndo hivyo dada, ameweza kunipa ujauzito. Akasema kesho mapema twende ukanionyesha nakoishi, maana huu ulikuwa ni usiku. Asubuhi mapema wanafika hapa, anafika tu hapa nakuta stick ya pool table. Anachoamua kufanya Adaeze ni kuichukua na kuingia ndani. Nionyeshe mpuzi aliyekupa ujauzito. Mshikaji Oscar anasema nini? Hujui nini? Mimi nashangaa tu mnakuja huku mnapiga piga kelele. Wewe sikiliza, mpumbavu wewe. Yaani umeweza kumjaza mdogo wangu mimba afu nasema nini? Mwamba akasema mimi sijampa ujauzito. Kivipi? Mwamba akasema yaani naombeni tu mnieleweshe. Yaani sijui nini mnachokitaka kutoka kwangu. Dada, sikiliza, usimpige na fimbo huyo, ndo baba watoto eti. Mwamba anashangaa tu kuwa amemjaza mimba afu ni mtoto wa chuo. Basi akasema yani mimi namsomesha afu unamjaza mimba. Haya, tunakuja siku ya kesho kupata majibu. Sawa dada, tuondoke. Leo Maxwell anafika kwa mshikaji na mshikaji anamwambia kuwa wamekuja hapa sio muda, eti mimba nimemjaza hivyo na hata sielewi nitafanya nini. Hivyo Maxwell anamwambia kubali, ila mshikaji hapa anapingana na wazo la Maxwell. Huku nyumbani dadake analalamika, mdogo wangu nimeteseka, nimekuwa saidizi fundi takriban miaka 3 na kusomesha chuo, ila unakuja kudaka ujauzito kizembe hivyo, alafu mwaka mwisho. Kwa sasa mimi sina pesa, inakuwaje? Inatakiwa tukuchukue twende tukazungumze naye. Leo anazungumza na Ken hapa. Ken, mdogo wangu amejaza mimba. Ken akasema sasa kama amejaza mimba inakuwaje? Mimi ni muoe tu na mimi ndo wakati wangu. Basi Adaeze anachukia, anamwambia wewe ni mpumbavu eh? Hebu sikiliza, kichwa chako hiki hakiko sawa. Yaani mimi nipo kwenye matatizo, nataka utumie fursa hii kumuoa mdogo wangu. Tunaletwa asubuhi mapema hii, basi wametimba kwa mshikaji Oscar. Oscar, zungumza. Unamfanyeje mdogo wangu? Mimi sina pesa za kulea wewe ujauzito. Basi hapa Oscar akawa anazungumza. Akasema, kwa hiyo huo ujauzito mna hakika ni wa kwangu? Mbona sielewi? Ndio, ni ujauzito wako, wewe tulilala naye na mdogo wangu hajaishiriki tendo na mtu mwingine. Ndio wewe tu ukamjaza pale. Mwamba akasema, sasa mimi nitathibitisheje? Mimi nataka basi DNA kwanza ndio nithibitishe. Nenda na mdogo wako. Alafu DNA nitazungumza, sio mimi. Kwa hiyo mimi siko tayari. Ah? Uko tayari? Ndio, mimi siko tayari. Huo ujauzito sio wa kwangu na sina uhakika kabisa. Ndio. Sasa mbona nazungumza unielewi? Bidada akachukia pale. Mwamba naye akachukia. Akasema kaa kimya huko. Hivi unafikiri nini? Hebu kafungue kwanza mlango huko. Basi mlango unafunguliwa hapa. Alikuwa ni Maxwell. Maxwell anafika tu hapo. Anasalimia. Sasa hizi akasema pumbavu, hebu kaa chini hapo tu discuss, rafiki yako ameweza kumpa mimba mdogo wangu.
Kuna shida gani? Ndio hivyo kama nilivyokuambia, ameweza kumjaza ujauzito. Basi mshikaji Maxwell anamuita mshikaji huku, anamwambia Oscar, hebu kubali. Oscar anafikiria pale, Maxwell anamwambia, yani usipokubali watenda kututangaza na zile picha za mtandaoni za utupu, itasemekana ni kweli, sio editing. Basi mwamba ameshauriwa hapo akubali, anakaa hapa chini, anamwambia sawa, mimi nimekubali. Mshauri wangu amenishauri kuwa nikubali na ataishi hapa, nitakuwa namchukulia uangalifu na kila kitu ni juu yangu mimi, kwa hiyo msijali. Lakini wao wakadai kwamba kama vipi walipwe pesa. Unasema utamwangalia, ungetulipa tu pesa sisi tukajiangalizia wenyewe. Maxwell akasema basi hebu ngoja kwanza mi nitoke mara moja. Unataka uondoke? Ndio, mimi nimemaliza, naomba nitoke mara moja. Kweli bwana kama ametoka pale. Sasa majibu yao wamekubaliana kuwa huyu bidada hivyo ataenda kuishi pale kwa mshikaji Oscar. Leo hii anakuja kukusanya nguo za mdogo wake na anataka msindikize kwa mume wake mtarajiwa. Sasa upande wa pili huku mshikaji Oscar na Maxwell wamekaa hapa. Basi tunaambiwa kwamba hawa tayari wameshajiandaa na wanaenda kwa mshikaji Oscar usiku huo huo. Basi mwamba anakuja kufungua, anakuja kushikanisha mkono. Sasa kuanzia leo ni mme na bwana. Wewe usiukanizingua mdogo wangu, sawa? Mimi naondoka. Huyo ndio mume wako kuanzia leo. Kisha mwamba anamwambia hebu niachie huko. Mpumbavu nini? Bidada akanalalamika, twende kanionyeshe chumba changu. Basi aenda kuonesha chumba. Akasema hiki ndio chumba chako, utakuwa unalala mwenyewe, maana mimi sio mume wako. Bidada akanalalamika pale, anataka kwenda kulala kwa Oscar, lakini Oscar akasema mpaka utakapojifungua nikithibitisha DNA tu basi utaenda kulala chumbani kwangu. Akanaondoka pale Oscar. Bidada alilani kweli. Leo hii mshikaji amerudi zake kutoka kazini, maana anaitwa mpenzi wangu, chakula tayari kipo mezani. Mshikaji akasema wewe hapo sijakuleta kwa ajili ya kunipikia. Umesikia? Wewe pika chakula ule mwenyewe, maana mimi sio mume wako, sawa? Basi mwamba akana panda kulala kule. Basi mshikaji sijui amekula hotelini. Baada ya masaa kadhaa hivi mwamba kama ameteremka chini kucheki TV hapa. Anajipitisha pale bidada, unaambiwa hivyo ana mitego kinoma, japo ni mtoto wa kishua, alafu mwisho wa siku amekuwa ni mtoto tena wa kimaskini. Mshikaji anamwambia wewe miguu hiyo toa basi. Wewe unamwekea nani miguu sasa? Bidada kana lalamika pale. Mwamba akasema unasikitisha kweli wewe. Yaani mimi nikwambia wewe sio mke wangu na mimi sio mume wako. Kwa nini unafanya hivi? Sikiliza, mimi sikutaki. Basi unaambiwa akampigia dadake simu, lakini dadake simu haziokoti. Sasa ikabidi ampigie mshikaji mmoja hivi. Sasa ni mshikaji gani? Basi akamwambia baadaye. Muda huo mlango kagongwa, aenda kufungua mlango anakuta Oscar amekuja na demu mwingine. Sasa akamwambia huyu ni nani? Ni Lisa mpenzi wangu. Pumbavu, akanaswa kibao. Oscar, unanisaliti mimi? Oscar akasema nakusaliti wewe kama nani? Oscar, usijifanye kama mimi unijui, mimi ni mke wako. Oscar akasema hivi una akili wewe? Mimi nimekuja na mpenzi wangu anaitwa Lisa. Lisa naye akamjia juu akasema mwache mume wangu. Tena ukizingua nitakuzingua. Hebu jiangalie sawa. Kisha Lisa akawa anapanda kule juu. Kitendo hiki kilimhuzunisha sana hivyo, ikabidi ampigie dadake simu. Hapa Oscar akamwambia kama nilivyokusimulia kuwa huyo nishai kulala naye, lakini sasa mwisho wa siku ndio hivyo basi. Dada mtu anakuja juu kwa juu huku. Oya, anakuja kumwakia kinoma. Anamwambia hivi wewe, unanitania hivi wewe unanijua mimi eh? Pumbavu. Lisa alipigwa kinoma, unaambiwa. Mshikaji anakuja kumvuta nje hapo Adaeze, kisha masaa akapita, Adaeze anakuja kuzungumza na mdogo wake. Mdogo wangu, kama vipi nakuomba tuondoke. Lakini hivyo akamwambia tafadhali naomba tukae wote mimi hapa hapa. Dada akasema tukae wote? Ndio, ukikaa hapa ataweka nizamu na hatunigusa tena, maana ujauzito wangu atakuja kutoa. Dada mtu akakubali kuishi na yeye hapa. Basi chumbani huku hapa Lisa akanamwambia sikiliza, hawa watu mbona kama watu wametoka jeshini hivi, yani wana manguvu. Kumbuka Adaeze anapiga saidizi fundi kule. Basi mshikaji anaambiwa kama mwanajeshi. Leo asubuhi mwamba anarudi kutoka kazini anamkuta hapo bidada. Anamuuliza unafanya nini kwangu? Kwa hiyo nyie mmejifanyisha ili mje muishi familia hapa. Eti hamna kwa kuishi. Adaeze akamfokea kinoma akamwambia kumbuka wewe umempa ujauzito afu mimi mdogo wangu mwanafunzi. Nitaenda kukuripoti ufungwe. Mwamba akakosa jibu pale. Ikabidi tu ajichenge kwa sababu kufungwa ni kubaya. Anakuja kumsimulia mwenzie hapa. Sasa Maxwell anamwambia hebu sikiliza, hebu fanya juu chini tuwe mkubali aishi hapa hapa, mambo asiwe mengi. Sawa, mimi nakubali, lakini kama na wadogo wengine na ndugu wengine wakisema anakuja kuishi hapa, Maxwell akasema wache waishi tu, wanataka kufungwa. Sasa huyu mwamba ni mwekezaji, yani ni mkandarasi. Sasa leo akiwa site yake, maana shangaa kutupia jicho, anauliza yule ni nani? Akasema yule ni msaidizi fundi. Basi mwamba huyu demu anamjua, akamwita Adaeze.
Adaeze anakuja hapa. Adaeze, tangia lini wewe unafanya kazi hizi? Adaeze akasema, mimi sifanyi hizi kazi ila mimi ni mama ntilie tu hapa, nasaidia kidogo. Basi mwamba akahuzunika kinoma. Leo anarudi kutoka kazini, anamkuta hapa hivyo, yani amejiachia tu hivyo, anamkaribisha. Muda huo na yeye Adaeze ameenda kuoga, amebadilika kabisa, huwezi kumzania. Anasema ndo unafika? Ndio ndo nafika. Pole na uchovu, lakini vipi? Ameshapika huyo? Anamuuliza amepika? Hapana, hajapika. Sasa akawa anafokea hapo hivyo na mshikaji. Mshikaji akasema, "Yaani umeonea hata huruma dada yako? Dada, mbona naye anaingilia ingilia mambo yetu haya?" Sasa leo mida asubuhi bidada anakurupuka, amechelewa kuamka, unaambiwa. Yaani kazi zote anazifanyaga yeye. Yaani mdogo mtu ni kulala tu. Basi anaenda sebuleni anasafisha, kila kitu kinakuwa sawa. Anaenda jikoni, anapika pishi moja tata vibaya mno. Baada ya kupika pishi anamwandalia mshikaji. Mshikaji anakuja anamwambia karibu wewe kula hicho chakula, mimi naondoka zangu. Mwamba anatulia pale. Oya, pishi lenyewe lilikuwa tamu kinoma, unaambiwa. Basi analipakua ile pishi, unaambiwa mshikaji kwa sasa yani amekuwa na raha kinoma noma tangia amefika hapa Adaeze, maana kazi anachapa ile kinoma, unaambiwa. Baada ya siku anamsimulia rafiki yake. Rafiki yake anasema da, noma mwanangu, kama vipi oa. Masaa yanakatika na leo usiku mwamba akiwa anarudi zake nyumbani gari limemharibikia. Wanakuja wauni. Hey, we mister, hauna pesa hapo? Akasema nyewe kina nani? Basi akasema ngoja tukuoneshe. Ngoja tukuoneshe kwanza. Mwamba akaanza kupambana nao hapo, lakini wakamzidi. Muda huo akana pita Adaeze anaenda kuchukua lungu na anakuja kuwapiga hawa na watandika waizi wote wanakimbia. Anauliza ulikuwa unafanya nini hapa? Mwamba akasema gari langu liniharibikia nikapaki hapa. Wamekuja hawa washikaji ndio hivyo. Akasema loki kila kitu alafu tusepe, maana utakuja kutengeneza kesho yake, leo utauawa. Wanakimbia hadi nyumbani. Sasa wanafika nyumbani wanamkuta hapa hivyo. Hivyo anauliza, enyewe wawili mmetoka wapi? Eti, yani wewe umetoka wapi na mume wangu? Adaeze akamwambia hivyo, hayo maswali unayoniuliza ni maswali gani? Basi anaondoka zake. Sasa leo anachemsha maji ya kuoga, yuko zake jikoni hapa. Mwamba naye anakuja kuchukua maji ya kunywa, lakini anamwona Adaeze kama yuko sawa. Adaeze, una shida gani? Adaeze akasema nimechoka. Adaeze amechoka kulingana na kazi zake zile za kubeba nzege, ni kazi ngumu alafu za kiume. Basi akamwambia twende nikaukande mguu wako. Adaeze, pole sana Adaeze. Da, sijaamini kama mtoto wa kike unaweza ukafanya shughuli za kiume. Ah, bwana Oscar, hizi kazi kawaida tu, si unajua tena. Basi mshikaji ametokea kumwelewa kinoma hapa Adaeze, unaambiwa. Ila sema ndio hivi amemjaza mdogo wake mimba. La sivyo. Leo hii hapa mida usiku unaambiwa sasa hapa bidada anaongea na mchumba wake. Baby, sasa hii mimba inakuwaje tumemsingizia huyu bosi na mtoto vipi akizaliwa? Kwa hiyo unamtelekeza? Ngoja. Ina maana hii mimba sio ya Oscar. Usiniambie kama sio ya Oscar. Hivyo akasema sijui. Muda huo anakuja mshikaji anataka kuamlia, akasema sikiliza, usiamlie. We unampiga huyo mjamzito. Mdogo wangu umeniharibia mudi. Sasa story nzima anakuja kutuletea hapa hivyo. Anazungumza hata issue ya picha kutrendi mtandaoni, ni huyo mpenzi wake alimtuma. Kwa hiyo yani muda wote mimi nahangaika, nateseka, kampuni limeshuka viwango kwa sababu yako wewe. Hivi unajua nimeingiliwa mara ngapi? Na dada mtu anasema yani wewe ni zaidi ya shetani wewe. Yani wewe ni shetani kabisa. Hebu turudi nyumbani. Muda huo dada mtu anamchukua wanarudi nyumbani kwa sababu yule sio mwenye mimba. Akasema sikiliza, nakupa wiki moja tu kae hapa. Hii wiki kiisha utarudi. Mimi usiniombe msamaha, maana mimi ndo ni kwa baba yako, ni kwa mama yako. Basi inabidi bidada Adaeze achukue nafasi hii kuja kumwomba msamaha mshikaji. Anakuja hapa, anamwomba msamaha mshikaji, anapiga goti hapo. Tafadhali naomba nisamee Oscar. Oscar akasema usijali, simama, mimi nimekusamehe. Basi mdao mlango unagongwa, alikuwa ni hivyo hivyo, naye anapiga goti. Samani kaka watu, naomba nisamee tu, nimekuingiza hasara, lakini ni tamaa zangu tu. Mwamba akasema usijali, na wewe pia nimekusamee. Basi nyote nimewasamee, sawa, lakini kuna kitu nataka niwafanyie. Nitawajengea nyumba, alafu hiyo mimba mimi nitailea. Basi unaambiwa kwamba zilikuwa ni taarifa njema kutoka kwa kina Adaeze na Ivo. Wakapiga goti pale kushukuru. Tunakushukuru. Mwamba akasema usijali. Kuanzia leo mshikaji anapendana na Adaeze na mshikaji anamwomba leo watoke out. Basi anambia wewe kidogo mtebu toka tuongee sisi wakubwa. Hasa Adaeze tuanza tukazungumzie chumbani huko. Hawa wawili waenda kupiga story chumbani huko. Oya, Watu wazima tumeelewa wameenda kufanya nini. Oya, drop comment yako. Unatazama filamu hii ukiwa wapi? Ukiwa nchi gani? Ukiwa unafanya nini? Ukiwa na mpenzi wako sebleni? Ukiwa kwenye gari, daladala, gari lako binafsi au ukiwa ofisini? Tuambie kupitia komenti yako hapo, mpenzi mtazamaji. Mimi hapa naitwa DJ Panado Zela kutuliza maumivu. Bye. Next time we shall meet again.